Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tu, lakini mimi niko na mambo yangu mwenyewe.
Unaonaje Simba kwenye mchezo wa leo?
Simba wako vizuri, wako vizuri.
Kubali uwezo.
Ah, nimekubali huyo kiasi.
Kwani kiasi Dulla.
Ah, kiasi. Mimi Yanga mzee.
Akishinda tunampongeza.
Ah, mimi Yanga mzee. Mimi Yanga. Yaani kuonekana kwenye mechi ya Simba haimaanishi mimi ni Simba.
Naelewa.
Kuonekana?
Kuonekana kwenye mechi ya Simba haimaanishi mimi ni shabiki wa Simba.
Ila ni mtu wa mpira.
Ingawa kuna kwenye mashabiki wa Simba kuna mashabiki wangu wa muziki. Tumeenjoy pamoja, lakini mimi ni Yanga mzee wangu.
Una enjoy kuitazama Simba Dulla? Una enjoy kiasi gani kuitazama Simba?
Nimeenjoy sana tu, mpira mzuri amecheza. Shughuli utaona kesho hata Simba atacheza kidogo tu rafiki yangu.
Umesema mtu wa mpira, tuzungumze kama mtu wa mpira. Game ya leo namna ulivyoitazama na namna ambavyo Clatous Chama anaendelea kudhihirisha ule ubora ambao anakuwa nao siku zote.
Chama kafanya vizuri goli lake la tatu nafikiri. Nililipenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba hawajabahatisha, wamefanya vizuri. Hivyo tu. Tuishie hapo.
Dulla, Simba wanapita wapi? Wanapita mbinguni ama motoni?
Ah, mimi Simba bwana kaka kunipiga wanipige tu. Mimi Simba siwapendi. Kiukweli. Mimi Simba siwapendi. Yaani huo kweli.
Wanapita wapi?
Mimi haijalishi nipo katikati ya mashabiki wa Simba. Mimi siwapendi Simba. Mimi ni Yanga.
Kinachohitajika hapa sio kuwapenda. Tuzungumzie ule uwezo ambao Simba anauonyesha.
Hata kama wana uwezo Simba mimi siuoni uwezo wao kwa sababu siwapendi.
Kuna namna umekuwa
Darajani.
Ndio. Bwana, tunaambiwa umekuja hapa na beberu jeupe ili kwa ajili ya Clatous Chama. Kwa nini Chama?
Kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Vipers niliahidi mimi kwenye vyombo vya habari nikasema mimi nitamletea mbuzi Chama. Ndio huyu nimemleta.
Ndio.
Lakini nataka nikupe taarifa ambazo wote zitawashtusha. Mimi mamangu yuko kwenye friji. Mamangu amekufa juzi.
Ndio.
Lakini nimemwomba baba, nikamwambia baba, kwa heshima ya familia, mimi baba yangu ni Simba. Nimemuomba, nikamwambia mimi nimeoteshwa Chama leo anafanya maajabu.
Ndio.
Baba, naomba niende uwanjani. Na akaniruhusu, nimekuja kweli Chama kafanya maajabu. Na ninamkabidhi leo mbuzi huyu hapa.
Ndio. Mama aliyekuwa kwenye friji alikuwa labda anapenda Simba naye pia?
Mama alikuwa soma na michezo sana.
Ndio.
Bwana mwanangu
Na amani.
Yani Mungu akijalia salama Jumatatu tunamsafirisha kwenda Musoma.
Ndio.
Lakini kweli nimefiwa na mama yangu. Kila mtu anajua.
Ndio.
Maiti iko Barracks hospitali. Lakini nimemwomba baba, naomba leo niende nikawakilishe kwa Chama huyu mbuzi, na nimeoteshwa Chama leo anafanya maajabu.
Pole sana. Chama anarudia alichokifanya dhidi ya Aba ya AS Vita, akafanya na Nkana, na leo tena anafanya.
Chama sio anarudia. Kama uliniona kwenye media, nilipost na media mingine nikasema Chama akiwekwa pembeni, akiwekwa benchi, tunataka tuone cheti. Kila mtu ana vitu vyake anaviona mbeleni. Mimi nilikuwa najua kabisa Chama atatutendea mema mbeleni, ndio maana nikasema Chama ukimweka benchi tunataka tuone veti. Lakini leo hata kocha mwenyewe anathibitisha nilichokisema mimi, Babu Shabu, Vunja Bei nyama choma Gamondi Darajani.
Ana thamani ya shilingi ngapi huyu mbuzi?
Unamwona huyu mbuzi ni 190,000 huyu.
100,000 Ndio.
Na 90,000. Huyu. Na nimemwandika, unamwona? Nimemwandika Chama, Chama, Chama. Hapa nimemwandika.
Kwa huyu mbuzi naye anaitwa Chama yani.
Nani huyu mbuzi kwenye zizi ndio mtu alikuwa hatari. Na ndio maana nimemletea Chama. Yani mbuzi kufanya masiara hata wewe anakupanda.
Ndio. Ukifanya masiara?
Hata wewe anakupanda.
Ah, we. Thubutu we, koma we.
Nimwachie hapa, nimwachie.
Bwana, maneno gani unatamani kumwambia Chama?
Mimi maneno nayotamani kumwambia Chama, nimemheshimu na nimerespect anachokifanya. Ndio maana mama yangu yuko kwenye friji. Mama yangu amefariki, yuko kwenye friji sasa hivi sijamzika, lakini nimekuja kwa heshima na nimemwomba baba, nikamwambia naomba nikawakilishe ili kwa Chama.
Shukrani.
Kwenye odi ya vichaa, kuna baadhi ya kichaa anaongoza kwa akili.
Kuna baadhi
ya kichaa anaongoza kwa akili. Kwa kila sehemu kuna mtu anaongozaga.
Una maana gani?
Uko sehemu gani? Mimi si klabu bingwa kaka. Nimemtia mtu wiki. Mtia mtu wiki kaka. Nyingi.
Bingwa.
Utaka kujua wiki ni nyingi. Uwe jela.
Ukitaka kujua wiki ni nyingi,
uwe jela.
Kwenye nondo pale.
Uambie bwana leo utoki, utatoka wiki ijayo.
Mbona utajua
Mke wangu mimi na hela zangu sio kule kwenye draw katoe. Simu yangu uza. Toke leo leo bana. Hakufai ndani huku. Wiki hatari bro. Wiki nyingi bwana. Wiki hatari. Na kufa na wachambuzi wa mchongo. Wasisifie Simba, wasiongelee Simba.
Kesho
Na timu ya taifa Shabalala, Kapombe.
Leo piga mpira mwingi mpaka wanamwaika, wasiwaite. Ni wazee. Wawaache wachezaji wetu. Wawaache.
Ndio hivyo.
Wawaache wachezaji wetu, acha, acha.
Sio wanapigania taifa Isa.
Acha. Wawaache.
Kwa manufaa ya taifa.
Hatuhitaji dharau. Kazi ya kiume ile bro. Kazi ya jasho. Kazi ya jasho kwa mtu umpongeze. Mwanangu, one love. Peace and love. Bro, unaambia mtu kazeeka. Afanye nini? Leo hatari bro. Ubavu Chama, ubavu Kibu. Unatoa mtu anaingia mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal. Afu nje una mchezaji wa AFCON Banda. Afu nje una mtu ambaye anapiga saluti Fili. Hujamaliza una mtu mzima. Control nyingi Nyoni. Kazi yake ni
kuzinduza timu.
Bro. Haija sawa. Keni Juma inuka. Enonga toka nje. Nenda Keni Juma. Simba bro. Bonge la sabu, bonge la game safi. Marazi sijui nini, ukorofi wetu, ugomvi, tuko safi.
Hamna wasiwasi.
Simba bro eh.
Nyuma kidogo tulikuwa tuna watu wengi walikuwa wanaamini kwamba magoli wanategemea zaidi mastriker, kusajili mastriker wengi, lakini sasa hivi imeonekana tofauti kidogo, magoli yanasambaza.
Na ndio maana nakwambiaje, wachambuzi wa mchongo aka machawa wanaongea ili wale hawatofika mbali. Kama una una tu. Kama una hela una hela tu. Hata ufanye nini, umeandikiwa fungu lako la X la X. Unaiponda Simba. Kafu huko unaisifia. Chama mchezaji bora nini?
Wa wiki.
Wandazimu wale kafu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bora 10 bora. Simba yupo yupo.
Yupo.
Kwa nini yupo? Wewe nchi yako. Eti Simba imechoka. Haijui sasa hivi iko hoi. Mchambuzi eti kapewa ana cheti cha shule, mwandishi. Kasomea eti.
Samahani bana, kuna mchambuzi mmoja alisema kwamba Sakho akiitwa timu ya taifa ya Senegal anaacha kazi. Kwa hiyo tunamtaka ajiuzuru, aache kazi.
Baba wako wengi.
Tunataka aache kazi.
Asiache. Sisi hatuhitaji mtu aisifie Simba.
Kuanzia kesho.
Hatutaki.
Atimize ahadi yake.
Sisi wana Simba, hali ambayo tumepitia Simba kipindi cha nyuma na katikati mpaka sasa, maisha magumu sana tumeyapitia. Timu yoyote haiwezi kupitia maisha hayo. Sisi wanaume bro, sisi wanaume. Na ukiwa Simba kweli una msimamo. Hata upewe dini, mimi Simba bro. Mimi Simba.
Hata ije bia.
Ndio maana hapo tukifungwa, tukishinda, uwanja unajaa. Bro, sio kitu. Tuongee.
Nini tena sasa?
Ongea na mtu yeyote wa upande wa pili. Afanye ni nani sana? Akuoneshe hivi. Umeona? Shilingi ngapi?
Shilingi 20,000.
20,000 Chanika ni kuku 6.
Kuku 6.
We na supu ya samaki. Nimeamua ni zangu hapa ni enjoy.
Chanika.
Kuku 6 20,000.
Kuku wazima 6.
6 na kuku na supu ya samaki. Mwana mzigo Nimeumwaga hapa.
umeumwaga hapa.
Naangalia burudani. Hii hela na starehe ya leo, hii hela ndogo. Simba wananidai.
Yaani starehe tulioipata leo hela ndogo.
Unaona kama umewatapeli.
Wananidai.
Kweli.
Hii hela na mechi ya leo Simba wananidai. Ndio maana nimesema wachambuzi wa mchongo Tanzania aka machawa waache uchawa. Kama kipo kipo, kama hamna hamna tu.